Sana ambapo watumishi wengi wa uongo wameweza kujipa nafasi, wameatukuza majina yao, wametukuza heshima zao, wametukuza huduma zao kuliko kumtukuza Yesu, kwa sababu hata nguvu inayofanya kazi kwao sio nguvu ya Mungu. Na kanisa limepoteza nafasi ya kuzilisha kwamba Mungu ana nguvu kuliko hao manabii wa uongo, ana nguvu kuliko watumishi wa uongo. Nisikilizeni wa Tanzania, Mungu wetu ana nguvu kuliko hao watumishi wa uongo. Mungu wetu ana nguvu kuliko hao watumishi wa uongo. Mungu wetu ana uwezo kuliko hao watumishi wa uongo ambao wamejigeuza kwa siri, wanajifanya kuwa wanakondoo, lakini ni mbwa mwitu wakali. Wamelivamia kanisa, wanawaelekeza watu kuviamini vitu badala ya Yesu. Nisikilizeni kanisa, mnatakiwa kurudi katika nafasi yenu ya kwanza ili kumthibitisha Mungu aliye hai. Sikiliza, Mungu aliye hai yuko anaishi. Tunatakiwa turudi ili kumtukuzisha Yesu katika nafasi yake, ili kumtukuzisha Yesu katika nafasi yake. Yeye ni zaidi ya vyote. Naomba tukumbuke ya kwamba kanisa halijazaliwa kwa mafuta, kanisa halijazaliwa kwa chumvi, kanisa halijazaliwa kwa vitambaa, kanisa halijazaliwa kwa keki, kanisa halijazaliwa kwa pete, kanisa halijazaliwa kwa maji, kanisa halijazaliwa kwa sabuni, kanisa limezaliwa kwa nguvu ya msalaba. Alikuwepo mwanaume aliyokufa msalabani, akafa, akafa tena akafufuka. Huyo ndiye mwanaume ambaye alileta ukombozi na akalizaa kanisa, akasema ya kwamba nalo kanisa wala mageti ya kuzimu hayatalishinda, kwa sababu yeye ni mwenye uwezo wote. Hakuna mizimu, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna shetani. Kanisa likisimama kwenye nafasi yake, kuzimu inatetemeka, hata manabii wa uongo wanakosa nguvu, maana kanisa limesimama katika nafasi yake. Ni lazima kanisa turudi kwenye nafasi, tumwaibishe shetani, tumtukuzishe Mungu, tuwavute wengi wamshilie Yesu, tuwavute wengi wamshilie Yesu, wana wa Mungu. Ninapenda sana kanisa tusikie, wengi mmepotea leo kwa sababu ya miujiza ya uongo. Leo mmepotea wengi, mmeacha kumwamini Yesu, mmeamini viambatanishe. Na nitaendelea kupiga kelele juu ya watu wa anga la Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, ya kwamba lazima turudi kwenye imani yetu ya kwanza, ambapo kanisa lilitembea katika viwango vya juu bila kutegemea viambatanishi, bila kutegemea viambatanishi. Huo ni uganga wa kienyeji. Mungu wetu hafanani na waganga wa kienyeji ambao wanatumia viambatanishi. Nisikilize, alisema ya kwamba yeyote asiaminie ishara nizitendazo naye atafanya naam kubwa kuliko hizo, lakini akasema subirini Yerusalemu mpaka mpokee nguvu, mpaka mpokee nguvu. Nguvu ikashuka, miujiza ikafanyika, watu wakafufuliwa, waganga wakasalimisha tunguli zao, wachawi wakasalenda.